Mwenye ako two term, mwenye atembei kila mahali, mwenye niko two term mimi, na wacha niingie kwa Homa Bay kidogo. Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. ODM iko na haiwezi kufa milele na milele, iwezi Mr. Speaker. ODM iwezi kufa Mr. Speaker, iwezi. Na ningependa kuambia ndugu yangu Kennedy Songa Songa, naongea mbele ya media Mr. Speaker. Songa Songa kama boy nani Aroko atashinda mtu wa ODM Homa Bay, kuja nikupe 50,000.
Atashinda.
Hiyo
Hata mimi nitakuja.
Nimeswear.
Hiyo 50,000 inatoka wapi?
Nimekupea.
Wewe atatoa voters wapi?
Mr. Speaker, mimi sio kama wewe, kama wa Kisumu. Mimi sio kama wewe.
Ah, uko na 50,000 ndugu yangu.
Mimi sio kama wewe.
Uko na 50.
Songa Songa nimekuambia kama Aroko atashinda Boyd Were, nitakupea 50,000.
Ah, umesema vibaya.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, wacha kwanza niongee kwa ODM, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ODM in Homa Bay. Kura ilishapigwa kitambo sana. Boyd ndio MP hapo, upende nimekwambia free. Ati sasa Aroko ameshinda Gladys Wanga Homa Bay.
Ngumu.
Akashinda Opondo Kaluma Homa Bay. Akashinda Junet Homa Bay.
Lakini pale ni Kasipul.
Akashinda Raila Amolo Odinga. Ati sasa Raila Amolo Odinga ameshindwa Homa Bay na Aroko. Hao sangapi? Na hiyo ni ndoto na haiwezekani. Na hapo nakwambia free. Ndio utajua kumbe siku hiyo kuna watu wa ODM na wewe. Wewe sio mtu wa ODM, kuna watu wa ODM. Watafika mapema
Damu.
na walinde kura yao. Na mtu mmoja mguu yake futi 3 mtu wa ODM. Tutafika mapema hapo. Wewe ukitumia akili yako ndugu yangu, tusipimane hapa. Kama unakula pesa ya Aroko, kula tu. Lakini wacha kumdanganya. Hawezi. Aroko kula ni sawa. Lakini huwezi kuwa MP. Aje? Hapana.
Spika, niko na swali.
Oh, Boyd Were ni mtu yatima. Ana mama, ana baba, ana bibi.
Tulia.
Mr. Speaker.
Ana mama.
Ana mama, mama yake alikufa.
Ukweli.
Mr. Speaker,
Ujui Boyd Were ni nani?
Mr. Speaker, mama yake hakuna. Wewe hujui tunasema.
Mtu wa Siaya
Hujui.
Oda, oda, oda.
Wala ulimzaa.
Mheshimiwa Spika, nataka niulize MCA wa Lower Karen namna amesema ya kwamba ODM wao washachagua Boyd Were, wanangoja kukula kiapo kama mbunge. Si watumie mbinu hiyo waweke pia Raila Odinga kuwe president ya Kenya.
Sasa hatutaki. Oh, Mr. Speaker.
Basi hiyo ni ukora basi.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka nikwambie leo ujue mtu mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga ataishi miaka mingi na huwa shindwi. Raila ni mjanja ndugu yangu.
Number 2.
Sasa hizi sinasemekana inaandikwa ni mgonjwa. Kuna plan 2. Na inakuja itakuwa dangerous. Baba andikeni tu Raila ni mgonjwa. Raila hawezi kuwa mgonjwa. Hawezi. Kama hakuwa mgonjwa wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki hakuwa mgonjwa.
Watu wa Moi.
Hawezi, Raila sio mgonjwa, kuna plan B inakuja. So Mr. Speaker, ningependa kuambia ndugu zetu, watu wa one term, watu wa one term, poleni ndugu zetu.
Sana. Tuko na numbers bwana.
Oh, mkuwe na numbers. Hiyo sisi tujali.
Huwezi iba kura ya
Na ndugu yangu, uweze support mwenye ako nje ya serikali ati aingie kwa serikali na mtu mwenye kwa serikali ako.
Kwani mtoto kupeleka shule unampelekaga one term?
Raila alijaribu kitamazaliwe, hajaipata mpaka sasa, hajaipata kutoa mwenye yako. Maybe mwenye yako atoke, miaka yake imefanya nini? Mr. Speaker, tulienda maandamano tukafanya zote na tukufika. Hadi sasa wewe unasema Ruto one term aje?
From when?
Ati unasema wewe ni Gen Z, ndugu yangu. Kwanza hizi sio Gen Z, hawa ni waizi. Na kwanza aje mbona ma Gen Z? Tafuteni, tafuteni, endeni mkate kura. Mnatumika vibaya sana. Ati muda akiita kitu ati ma-Gen Z, napanda mahindi kama wanakuja kama njugu, puru puru puru, hata waulizi ni nini. Na ningependa kuambia ma-Gen Z Wajaluo moja moja wenye wako Nairobi, juu Gen Z ni party ya Nairobi, Gen Z ni party ya Nairobi. So Wajaluo wenye wako moja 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 ndani, tumie na akili yenu. Maendeleo zinafanyika ni ya Njoroge, Kamau na Njoroge tena. Hakuna maendeleo. Ati leo tumetoka tunaenda kufanya maendeleo kwa Gothe wa Mgodhe, Kennedy Songa Songa, tuko tunakuja hapo penye unauza njae tukufanyie maendeleo. Mr. Speaker, hawezi hadi Magoi. Mr. Speaker, hawezi enda. Mr. Speaker, Wajaluo wenzetu tunatumika vibaya. Wajaluo wenzetu tunatumika vibaya. Tunatumika vibaya, Mr. Speaker. Hadi sisi Wajaluo ndio tunatumika, tuende tuharibu kitu yetu.
Kuna mkutano.
Sisi hatukumpigia William Samoei Ruto, hatukumpigia kura, hatukumpigia kura. Lakini saa hii watoto wetu wenye wana wanaambiwa ati kuna mchango ya ma-Gen Z inaenda kwa banki yao, kuna mchango ya kanisa inaenda kwa kanisa yao. Hakuna siku yenye nimesikia ati kuna mGen Z Mjaluo pia ama Mluya anachangiwa. Hakuna. Hata saa hii wamepanga kuenda sijui Nyahururu wapi. Nyahururu ni Luo Nyanza. Ni yao yao tu. Wewe na Jaluo na akili ndogo. Ati mimi naitwa Omosh One Hour Njoroge. Kumbafu. Tumia akili yako. Aje wanatutumia vibaya Wajaluo. Hata kama unakula. Kuwa na akili. Asante sana.
Masaa ya bunge imeisha.
Wacha huyu jamaa ongee bana.
Watu wa mlima si wamejigawa. Kwa hivyo hivyo ndo tunataka. Nikitoka hapo, nataka niseme hivi. Mimi nashangaa hii mambo ya Boyd Were ambaye watu wamekuja hapa kuanza kupiga huyo jamaa. Wacha niwaambie, mlisema mnataka Gen Z. Sasa hii mnataka mrudishe ule mzee wa Roko. Waroko ni mzee. Na nyinyi mlisema mnataka Gen Z. Sasa Boyd Were ni Gen Z, mumeanza kugeuza maneno. Simu kwetu, simu na ile thinking capacity. Kuweni na thinking capacity. Mwache kuturn vitu upside down every time. Unaona? Lazima mwache kuturn vitu upside down. Mimi na support Boyd Were. Hata kama mnasema ODM yote ilikuwa pale, haina shida. Haina shida. Hata ukiangalia Gachagua si wanamwagikanga mahali pamoja. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Boyd Were yeye ni kijana. Na hii ambayo mnasema mtoto wa nyoka ni nyoka, wacha niwaambie, sio watu wote wamezaliwa kwa familia moja watafuata ile tabia moja. Kuna mmoja atajitenga. Kwa hivyo kusema sijui ati Boyd Were atafuata tabia ya babake, hiyo ni si. Muache kutumia hiyo kutaka kuharibia kijana mdogo mwenye ana dhambi. Ana dhambi, hajaua hata chawa hata kupe. Mnakuja kumharibia jina. Mnakuja kuharibia Boyd Were jina, hiyo kitu kubali. Hapa mnatukana mpaka Gladys Wanga ati kwa sababu wamekusanyika pale. Mnatukana yani viongozi wa ODM. Mwenye anasema ODM imeisha, ndio mtakuja kujua ODM haijaisha. ODM bado imesimama na iko imara. Na mkiangalia ODM wameshikana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Baba Raila Amolo Odinga, tumeona hapa watu kwa mitandao wameenda kumharibia jina. Wamesema sijui Raila amekufa, sijui Raila ni mgonjwa. Na hao watu wenye wanasema hivyo ni watu wa mlima. Na Rigathi Gachagua, nikiwakumbusha huyu Rigathi Gachagua, yeye akiwa deputy president alikuwa anamkianga kwa ofisi asubuhi akitaka kuua Raila. Rigathi Gachagua yale amefanya ni mangapi? Rigathi Gachagua huyu, msikuja kujifanya wazuri ati kwa sababu mnakula kwake bwana. Twende ukweli.
Speaker, asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi hakuna mahali nakula kwa Rigathi Gachagua, lakini this is a bunge, Mr. Speaker. Nataka kuuliza member of the parliament Mr. R.
Niambie mahali Rigathi Gachagua aliwahi toka kwa ofisi yake akitaka kuua Raila Amolo Odinga. Na utuletee evidence.
Twende sasa. Yeah.
Ya pili, question ya pili. Umesema ya kwamba
Yeah, punguza chama.
sisi tunapenda allegation ya kwamba mtoto wa Boyd Were ni mzuri kama pamba. Tuambie wewe kwanza, wewe ni resident wa wapi?
Okay, wacha niseme hivi. Unajua wanasema sisi wa Kenya ni kama ngiri. Tunaendanga mbele tunasahau. Hawa ndo wale walikuwa, hawa ndio wale walisema hapa Rigathi Gachagua ametaka kuua Raila. Gari ya Raila ikipigwa marisasi, hawa ndo wale walikuwa na demonstrate hapa hapa. Today kwa sababu wako na Rigathi Gachagua, wanakula mafuta kwake, wanakuja kudefend hapa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ni sumu. Rigathi Gachagua hafai kuwa kiongozi kwa taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nasema wewe kama unakula kwa Rigathi Gachagua kula polepole, lakini kama ukijua huyo ni adui, hiyo ni nyoka imeingia kwa nyumba inawatafuna polepole. Wacha niwaambie, na mimi nitasimama na ukweli kusema hii game tunachezeana hii haitaweza. Na mimi nikimalizia hivi, nataka nikwambie Matiang'i, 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 jichunge sana Matiang'i. Ma-Gen Z ndo alikutoa Amerika. Ni ukweli, ma-Gen Z ndo alikutoa Amerika. Hawakuambia ukuje uinamie Kalonzo, hawakuambia ukuje uinamie Gachagua. Matiang'i, simama kivyako. Wacha kudanganywa. Wacha kudanganywa Matiang'i. Usivue trouser yako ati unakuja wanaume wengine. Matiang'i, simama kimwanaume.
Wacha niongee nimalize niende nyumbani.